Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza wa simulizi Nina Imani Yatakwisha. Katika sehemu ya 8 kama nakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo Teddy alikuwa ameshachukua nyaraka za hati ya nyumba na kampuni kutoka kule nyumbani kwa Recho, na lengo lake ilikuwa ni kuweza kumpoteza maboya tu bwana wa kuitwa Arnold, ambaye lengo lake ilikuwa apate tu hizo hati na mwisho wa siku aweze kumpola mali bibi Recho na kisha mtelekeze. Na ndipo Teddy akawa amepitia kwa stationery na akatoa kopi na akawa amefanya makusudi kabisa na ametegea kwamba akamtegea zile ambazo zitakuwa ni kopi, huku halisia akiwa nazo mwenyewe. Sijui ilikuwa ni kitu gani, lakini Teddy ndio huyo bwana. Alikuwa anajua kwenda na mahesabu kama rafiki yake na Lawrence. Teddy alifika kule hotelini akamueleza Lawrence kuhusu mpango wake na Lawrence akakubaliana naye huku kwamba mpango wake ulikuwa umekaa poa kabisa. Basi kilichoendelea, endelea kuwa nami ndani ya sehemu ya 9 nitakujuza. Huu ni msimu wa kwanza. Mtunzi ni Dafet. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix, na tunaendelea na simulizi. Kisha kama umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kuburudika na simulizi, kumalizia msimu wa kwanza na pia kuingia msimu wa pili hapa hapa ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Lakini Teddy, unajua najiuliza sana, hivi unafanya yote kwa Recho kwa sababu gani? Kwa sababu gani kivipi? Mimi yule si ni rafiki yangu tu na sio kingine. Wewe ni rafiki yangu na ni wazi kabisa kwamba unampenda Recho, kweli si kweli? Umeanza Lawrence. Mimi yule ni rafiki yangu tu na sio kingine. Basi bwana, tuachane na hapo. Kule kwa Elena naye akiwa chuoni na rafiki yake. Elena, mbona umekuja chuo na wewe umefiwa? Ungepumzika tu japo kwa wiki moja hivi ili machungu yako yaweze kupungua. Hakuna haja mimi kubaki nyumbani. Pia sidhani kama eti nitasahau machungu ya kufiwa na babangu mimi. Jamani useme hivyo, ujue kwamba huu ni msiba tu na ipo siku utasahau. Lakini kwa mimi sidhani kama nitasahau kifo cha babangu. Eliza, kuna sehemu nahitaji kwenda hivi. Hebu naomba begi langu hapo uende nalo kwenu na utakuja kunipa kesho, sawa? Sasa unaenda wapi Elena? Hem, twende wote basi huko. Hapana Eliza, wewe baki tu Elena akatoka basi chuoni hapo, alifika barabarani na kuchukua taksi, kuna sehemu alikuwa anaenda. Tuachane na hapo kwa Dora, yeye baada ya kuondoka nyumbani pale alifika kwenye hoteli fulani hivi kubwa na yenye uwezo wake, ila sio hoteli anayofanyia kazi Lawrence. Dora alishuka ndani ya taksi na moja kwa moja akaelekea ndani. Baada ya kufika tu alikaa kwenye kiti na alienda kuonana na mtu mmoja hivi. Haya, nimekuja. Sema shida yako Dennis. Dora, kumbe bwana alikuwa anakuja kuonana na Dennis. Hebu acha papara mrembo. Kweli unapendeza sana kweli siku hizi Dora. Da. Kama nilivyokuambia, mimi nimeshaolewa. Hivyo ongea haraka mimi niende zangu tu kwangu. Anaanzaje kuacha uende bwana, wewe ushafika kwangu na uondoke hapa. Naona una utani sio? Nakutania bwana, utaondoka tu. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwanza tuende chumbani maana nimeshakodi hoteli tayari. Unasemaje wewe? Yaani unaenda na mimi mapenzi? Sikiliza wewe mwehu. Siwezi kabisa kufanya ujinga na wewe. Sawa? Na naondoka. Naona kabisa kwamba unaongea pumba tu hapa. Ukiondoka mimi namtafuta mume wako, unayekaa naye sawa, na nitamueleza kuhusu tabia yako na labda mume wako tu nisimjue. Lakini nikishamjua tu, mbona nitaisoma namba kwa sababu tu nitamueleza kila kitu kuhusu udangaji wako, sawa? Na kama hajakuacha, sidhani kama ataendelea kuwa na wewe. Sasa jibu ni kwamba utakubali ninachokitaka au utaondoka. Ni juu yako tu mrembo, okay? Twende kwenye iko chumba. Da, mambo si ndo hayo sasa. Ila ujue tu kwamba leo umeniweza. Ila mimi ndo Dora na sishindwi kabisa chochote kile. Na ujue kwamba kila unapolala na mimi mapenzi, basi hakikisha kwamba unaniachia bunda la hela, kwa sababu ukijifanya ni mjanja, na mimi ni mjanja vile vile. Kwa hilo tu wala usijali mrembo, pesa zipo hapa tena za kumwaga tu. Kikubwa ni wewe tu kukubali kuwa na mimi. Dora kabaka kisonya na kuinuka. Dora bwana, yani hajisikia hata vibaya. Yani yeye anapeleka hela mbele. Kwa Elena baada ya mwendo mrefu akaonekanika kufika ndani ya hospitali fulani hivi. Akampatia dereva huyo nauli yake na kuongoza kuelekea ndani ya hospitali hiyo. Ghafla akapigana kikumbo na daktari fulani ambaye alikuwa anakuja huko mbele yake. Samahani dok. Elena kuangalia vizuri ile sura kaikumbuka ni Kendi na anafanya kazi ndani ya hospitali hiyo. Kendi akakumbuka kuwa huyu ni dada ambaye Lawrence anafanya kazi kwenye hoteli ya baba yake huyo dada. Hata Kendi naye alimkumbuka. Uko sawa kweli? Niko sawa ndio. Elena alipotaka kuondoka Kendi akamuita. Samahani dada, ila Hata mimi ni dokta, unaweza kabisa kuniambia unachoumwa. Basi Elena na Kendi wakaelekea chumba cha kitengo cha Kendi na kuingia. Ni kweli nasumbuliwa na kitu. Basi sawa, acha nikuhudumie ili kujua tatizo ni nini. Kendi alimpima kwa kumchoma sindano huku akiwa anamwekea pamba mkononi kuzuia damu isiendelee kutoka. Haya majibu utayapata baada ya muda mfupi eh? Hii hapa hela yako eh. Usijali wala usinipe hela. Japo hatujuani kiundani zaidi, lakini nimefurahi kuona tena. Samahani dokta, unaweza kunipa maelekezo kuhusu hichi ambacho nitakachokuuliza? Kama nitajua basi nitakujibu. Ningependa kujua eti wagonjwa wanaokuwa hapa, mfano wa mgonjwa ambaye amelukwa na akili, yani kama chizi hivi, lazima atapelekwa hospitali ambapo ataungana na wenzie. Je, unajua ni sehemu gani hapo? Nimeelewa. Wagonjwa huwaga tunawapeleka sehemu ambapo wanakuwa na kitengo chao, ni hospitali ambayo tunaita Milembe hivi. Huko ndiko ambako huwaga atakuwa anakaa huko. Je, hospitali hizo zinakuwa ni nyingi au na unazijua? Ndio unazijua. Na hospitali hizi zipo tofauti tofauti. Kwa jiji letu hapa ipo hospitali hiyo ambayo wapo wagonjwa wanaokuwa wamehifadhiwa na kupewa matibabu mbalimbali, ila ningependa kujua kwa nini una mgonjwa wako huko? Kuhusu mgonjwa, Elena kabla hajaongea vile akakumbuka kitu. Kama akiweka wazi basi kitu chochote kinaweza kumtokea kama ilivyotokea kule kwa kina Lawrence. Nina rafiki yangu na huyo rafiki yangu ana mama yake na amedai kwamba eti ni mgonjwa. Sasa akiwa kama rafiki yangu lazima nimsaidie. Maskini, namuonea huruma rafiki yako. Yuko wapi kwani na mbona huji naye? Yupo nyumbani kwao. Kwa leo acha tu niende dokta, ila nikija tena basi nitaomba tu nielekeze hiyo hospitali ilipo eh. Sawa. Basi uje na huyo rafiki yako na aniambie huyo mama yake anaitwa nani na jina lake kabisa, huenda akawa yuko huko eh. Sawa dokta, nitakuja naye. Nadhani majibu ya vipimo vyako ni kwamba hauna tatizo lolote ile, ila jaribu tu kupunguza stress ulizonazo eh. Mimi ni dokta na kama utakuwa na shida basi niambie tu, naweza kukusaidia. Elena baada ya hapo aliaga na kuondoka zake. Kwa Lawrence naye bwana akiwa yuko ndani ya chumba chake, kuna message iliingia kwenye simu yake. Teddy, naona bosi kanitumia message hapa ananiambia kwamba kuna mzigo niende nikachukue, hivyo tutaonana baadaye. Lawrence alifungua mlango na kuondoka. Kwa mamake Lawrence naye akiwa ndani ya chumba chake anasikia hodi mlangoni, anainuka na kwenda kufungua. Walikuwa ni wapangaji watatu wa nyumba hiyo. Haya mabinti, mnahitaji nini? Samahani mama yetu, ila lazima tuwe wa kweli tu. Tangu ufike hapa tunaona tu mauzauza tu na sio kawaida ya nyumba hii. We mama sio bure, ni mwanga wewe. Nyie mabinti, mnawezaje kabisa kufikiria jambo kubwa namna hiyo? Hatuongee uongo. Ila nyie wanga nyie. Hebu angalia yule binti, kilichotokea hapa ni nini? Ama kweli duniani kuna wamama hawana hata haya kabisa yani. Mnajua mnanikosea sana nyie mabinti. Mimi ninayemwamini Mungu leo hii mkaniite mwanga kweli? Sio vizuri kabisa. Sio vizuri nini bwana? Lazima tu tuongee na mwenye nyumba hapa na akufukuze. Utakuja kutuua wewe mama wewe. Yaani mpaka tunaanza kuogopa sasa. Muda huo Elena naye ndo alikuwa anafika nyumbani hapo baada ya kutoka hospitali. Anashangaa kumuona mama Lawrence akiwa amezungukwa na hao wapangaji na kama vile wanamfokea kweli kweli. Samahani jamani, ila nini kinaendelea hapa? Mama, kuna kitu gani hapa? Elena, hebu angalia mabinti. Wananiita mimi eti mimi ni mwanga. Naumia sana, wananiita mimi ni mwanga. Mama huyo hadi alikaa chini na kuanza kulia. Jambo lile Elena likamchukiza sana. Hivi unajisikiaje kuona mtu mzima anamwaga machozi tu kwa kumsingizia tu jambo zito kama hilo? Nauliza nyinyi mnawezaje? Hamjisikia hata vibaya nyinyi? Kweli kabisa mnamuita mwanga. Mnawezaje kufikiria jambo ile ambalo limenitokea mimi hamjui sababu ni nini hasa? Na kama hamjui basi hampaswi kabisa kuweza kumfikiria mwingine katika hili. Basi wewe ndo mwanga. Wewe binti ni mwanga kwa sababu haiwezekani kabisa utoketoke tu hapa ulikotoka uje kwanza kutuletea mauzauza hapa. Siku zote huwezi kumzuia akufikiria kile ambacho anachokufikiria kutoka kwenye akili yake. Lazima ataongea tu anachojisikia. Msilolijua mama zangu ni sawa tu na usiku wa kiza. Elena alimuinua mamake na Lawrence na kuingia naye ndani, alimweka kwenye kochi na pale pale Elena akampigia magoti mama huyo. Binti, unafanya nini? Nisamee sana mamangu, yote yani kwa sababu yangu mimi, nisamee sana. Usijali binti yangu, haya yote ni mapito tu, na pia naomba tu usimwambie kijana wangu kuhusu hili, atajisikia vibaya sana. Na kuahidi sitamwambia hili. Ila mimi nina mawazo sana, najiuliza ni kwa nini mama yangu. Unaambiwa Elena kachokoza. Yaani mule mule chumbani Elena ile hali kamrudia tena. Yaani akizungumza hili tu basi lazima mama Tina atokee na kumzuia kwamba asiongee kitu.
Upepo mkali ukaanza kutawala ndani ya chumba hiko. Ni mama mdogo amekuja tena, nisaidie mama. Elena, nani tena huyo anayemuona? Hivi wewe unayemsumbua binti wa watu na kumkosesha amani, hebu jitokeze basi na mimi nikuone. Usimtese binti kiasi hiki. Kweli baada ya muda Mama Tina akajitokeza, hata Mama Lawrence akamuona na yeye live kabisa. Alikuwa kavaa nguo nyeusi mwili mzima. We Elena, nilikwambiaje kuhusu kutoa siri yangu? Umekiuka masharti yangu, si ndio? Unawezaje kabisa kufanya hivi? Kwanza umetoa siri kwa dokta ukihitaji kwenda kumwona mamako, si ndio? Na pili unataka kumuuliza huyu mama. Nimechukia sana sana. Sasa na kuweka bubu na hutaongea maisha yako yote. Mama Tina huyo akaanza mauchawi yake. Muda huo Elena alikuwa analia kweli kweli. Mama Lawrence yeye sasa ameshajua kinachomsibu Elena. Aliona kwanza ni kumsaidia. Basi alianza maombi yake humo ndani huku akishindana na Mama Tina asije akafanikisha jambo lake. Mama Lawrence yeye ni mjuzi, maana anaamini kila kitu ni kumtegemea Mungu. Hatimaye Mama Tina akatokomea baada ya kushindwa kufanikisha mpango wake. Elena muda huo na yeye alikuwa na hema juju. Kunywa maji binti, na pole sana kwa misukosuko. Kwa nini mama ananifanyia hivi mimi? Hebu nieleze mkasa mzima. Wala tusiogope kwa sababu hakuna kitakachokutokea. Basi Elena ilibidi amsimulie mama huyo kila kitu, kufa kwa babake na kuchizika kwa mama yake. Maskini, pole sana. Kwa sababu unapaswa kuwa karibu sana na Mungu, na huyu Mama Tina alichokifanya sio kizuri kabisa. Kwa hiyo unasema kwamba Mama Tina amesafiri na kutokana na wanga wake ndo lazima kutokee? Ndiyo, mimi nataka tu kwenda kumwona mama yangu. Usijalipo siku utamuona tu. Tuachane na hapo bwana. Kwa Lawrence baada ya kuondoka hotelini pale akaelekea kuchukua mzigo aliokuwa ameambiwa na bosi wake. Ghafla kichwa kikaanza kumuuma ghafla. Kichwa hiko kilimfanya kwanza apaki gari pembeni, maana alikuwa haoni kabisa mbele. Da, hiki kichwa mbona kinaniuma sana sasa hivi? Akiwa katika kujiuliza na shangaa upepo mkali mbele ya kioo cha gari. Muda kidogo akatokea mama ambaye kavaa nguo nyeusi kote, ila hakuonesha sura yake. We ni nani? Upaswi kabisa kujua mimi ni nani. Ila mkanye kabisa mama yako asiingilie mambo yasiyomhusu, la sivyo utampoteza mama yako. We ni nani? Mamangu amekufanya nini? Narudia tena, mkanye mama yako. Mtu huyo bwana akatoweka pale pale, na baada ya kutoweka kichwa cha Lawrence kikapoa. Lawrence pale pale akawasha gari kwenda kumuona mama yake na kujisahau kabisa kama alitaka kwenda kuchukua mzigo. Hatimaye masaa kadhaa Lawrence akafika kwao, na muda huo Elena alikuwa amelala chumbani. Mama, uko sawa kweli? Hamna mtu aliyekudhuru? Hamna kijana wangu. Na Helena yuko wapi? Yuko chumbani, ameenda kupumzika. Lawrence akabaki na mawazo, yule aliyemtokea ni nani na kwa nini amwambie vile? Hatimaye masaa yalizidi kwenda kwa Dola. Siku hiyo kweli alala na kimapenzi na Dennis. Dola aliingia bafuni na kuoga haraka. Muda huo simu yake inaita na alikuwa ni Lamek alikuwa anamtafuta. Naona kwamba mume wako anakupigia simu, vipi nipokee? Umesahau ulichoniambia wewe? Dennis, hebu usinifanye mimi mjinga. Nimekubali kulala na wewe kwa sababu tu unanitunzia siri yangu. Tusitibwane, maana hata mimi mwenyewe sishindwi na chochote kile. Hebu nipatie buda langu la hela hapa mimi nisepe zangu. Chukua pale kwenye suruali yangu. Ukitaka kuchukua hata wallet nzima wewe chukua tu, ili mradi tu nikikuita tu basi unakuja. Na hata saa 7 za usiku wewe uje. Na hakuna pingamizi. Dora bwana alimwangalia Dennis kisha akasonya zake huko, akaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali ya Dennis na kutoka na bunda la hela. Alikomba zote na kuchukua pochi yake huku akiwa anavaa viatu. Kwa Dennis simu yake ilianza kuita. Da, simu za kazini bwana zishaanza tena. Yes, Dr. Kendi, hello. Kuna mgonjwa ananiulizia hapo, sio? Okay, mwambie basi kwamba Dr. Dennis atafika hapo muda sio mrefu. Si unajua bwana, nilikuwa nipo kwenye mambo yangu hapa kidogo, ila nafika sasa hivi tu. Dennis akakata simu. Kwa Dora acha ashtuke baada ya kusikia jina la Kendi. Akabaki anajiuliza, ina maana hospitali unayofanya kazi Kendi, Dennis naye anafanya hapo? Itakuwaje sasa kama akija kujua ukweli Kendi au Dennis akijua kama Kendi na Dora wanajuana? Dora aliinuka na kufungua mlango. Sikiliza Dennis, ndani ya kipindi hiki nakaribia kuingia siku zangu. Hivyo hataonana tu mpaka nimalize, usinipigie simu. Mimi ni dokta, nitakucheki tu kujua kama kweli utakuwa huko kwenye siku zako. Hivi una kichaa wewe? Unichunguze wewe kama nani? Sikiliza. Usinitishe kwa sababu eti umenifichia siri yangu. Nimeshakwambia kwamba nitaingia siku zangu mwezini, inatosha. Wewe sio mume wangu eti mpaka kila kitu ujue. Kingine, koma kabisa kunipigia simu hovyo hovyo wewe. Dora akaondoka zake na Dennis akainuka kwa ajili ya kujiandaa na kuelekea hospitali.
Sasa kuangalia pembeni si anaona ile pete bwana. Aisee, huyu dada kweli hayupo serious na ndoa yake. Yaani anaondokaje na kuiacha kufa na kuzikana hapa? Yaani kiapo alichokula kanisani na mume wake akamvisha pete, leo hii eti anaisahau. Sijui atajibu nini kwa mume wake huko. Hebu tuone na hii pete simpi sasa. Bwana we. Lawrence akiwa nyumbani na mama yake. Mama, naomba nikuulize. Niulize tu kijana wangu. Hivi una ugomvi na mtu yoyote? Ugomvi gani? Mimi sina ugomvi na mtu mwanangu. Aya, ila acha niende mama. Kuna mzigo natakiwa nikauchukue na utaniagia kwa Elena kiamka eh. Haya mwanangu. Basi Lawrence akaondoka zake. Hatimaye masaa yalizidi kwenda na Dola akiwa yuko nyumbani tayari kweli dalili za yeye kuingia period zikawa ziko tayari. Akiwa anatoka bafuni simu yake ilianza kuita na alikuwa ni Lamek. Jamani kaka naye kunikera tu yani. Dora akapokea simu ile. Hello mpenzi. Dola vipi? Mbona simu yangu upokee? Si unajua kabisa kwamba ninavyokuwa na wasiwasi juu yako. Vipi, uko sawa kweli? Siko sawa, naumwa mwenzio. Nini tena? Matumbo yetu ya wanawake yale. Ndio nimeingia leo. Da, pole sana. Basi ungepumzika tu mpenzi wangu na nikirudi tutaongea zaidi. Vipi umekula? Nile wapi mimi mpenzi? Njaa inaniuma tu sana hapa. Basi ngoja nitaagiza mtu hapo kuletea chakula kutoka hotelini kwetu eh. Haya, asante sana mpenzi wangu. Basi Lamek alikata simu. Wakati huo turudi kule kwa Kendi hospitali. Akiwa udini kwake alichukua simu yake kwa ajili ya kumpigia mtu. Hello. Hello, mambo Lawrence. Safi tu Kendi. Samahani Lawrence, ila naomba tu nisaidie namba ya simu, namba ya Elena. Namba ya Elena? Ila Elena hana simu dadangu. Sasa nitampataje? Maana kuna jambo tumeongea kuhusu rafiki yake kutaka kwenda kumwona mama yake huko hospitali ya vichaa. Rafiki yake unamaanisha Eliza? Ina maana kwamba mama yake na Eliza ni kichaa? Ndio alivyoniambia Elena. Sasa nikiwa kama dokta nahitaji kabisa kumsaidia. Basi nipe tu hiyo namba ya rafiki yake huyo Elena. Sawa, nitakutumia sasa hivi. Lawrence bwana akakata simu, lakini kichwani alibaki na maswali ambayo ameshindwa kabisa kupata majibu yake. Kule kwa Eliza naye ndo alikuwa anarudi nyumbani baada ya kutoka chuo akiwa na mkoba wa Elena. Shikamoo Elisha. Eliza alimsalimia kaka yake na siku hiyo Elisha alikuwa yuko nyumbani. Maraba, chuo kinasemaje? Chuo huko poa tu. Vipi leo hujaenda kazini? Leo siko sawa mdogo wangu, ila yupo msaidizi wangu na anaongoza kila kitu. Haya, na huo mkoba wa Elena vipi? Yuko wapi yeye? Aliniachia leo chuo, nitampelekea kesho. Mimi nipo ndani hapa naenda kupumzika eh. Eliza naye akaingia ndani na muda huo Elisha naye anainuka sebuleni kuingia chumbani. Baada ya muda alitoka akiwa na funguo ya gari, kuna sehemu alikuwa anahitaji kwenda. Muda ukizidi kwenda, siku hiyo Recho akaenda kazini. Akiwa ofisini kwake alifika Flora. Na kuona umetulia tu mrembo wa Nodi. Haya, mafaili haya hapa unatakiwa kuyasaini. Sawa Flora, ila naomba kaa chini hapa tuongee kitu. Unajua kwa sasa hivi namshukuru Mungu kuweza kuweka maneno mazuri na Anodi. Maana mwanzoni tulikuwa na ugomvi tu, ila tumeshaweza kuweka sawa ugomvi wetu. Jamani, nafurahi sana kusikia hivyo shoga yangu. Ila nikuulize, hivi unampenda sana Anodi hadi unamwamini kiasi hiko? Ndio nampenda na namwamini. Mbona niulize hivyo? Amna. Nimetaka tu kujua. Sidhani kama Anodi anaweza kunicheat. Ananipenda sana eti. Flora muda huo anaumia kwa ndani kusikia maneno hayo, maana hata yeye anaamini kwamba ndo anapendwa. Muda ulizidi kwenda, Helena naye ndo alikuwa anaamka chumbani mule, na muda huo Mama Lawrence alikuwa yupo jikoni anapika, na jiko wanatumia wote pamoja na wapangaji wa nyumba hiyo. Helena akatoka ndani na kumfuata mama huyo. Jamani mama, ungeniamsha tu mimi nipike. Jinsi ulivyochoka sitaki hata usumbuke. Hebu kaa hapo mimi nitapika tu. Jamani mama, ila mimi ndo ambaye ningepika. Hivi kwa nini sasa unaonyesha kunijali sana mamangu? Ni kwa sababu nakupenda. Wewe ni kama binti yangu, tuna cha pili ni kama mkamwana wangu. Yaani nataka tu hapo baadaye uje kuwa mke wa kijana wangu Lawrence, mzae watoto ili na mimi niitwe bibi. Mama jamani, unanifurahisha sana maneno yako. Ila mimi nishukuru sana tu kwa kuweza kunijali kiasi hiki. Pia tu na kuombea haraka sana uweze kukutana na mamako mzazi. Basi bwana, ilikuwa ni furaha tu kwa wawili hao, namna Elena alivyokuwa anathaminiwa na mamake na Lawrence, kweli inaleta furaha sana. Kule kwa Elisha bwana ambaye ni kaka na Eliza, naye baada ya kuondoka nyumbani kwao moja kwa moja akaelekea maeneo fulani hivi, ni mtaa anapokaa Helena. Kweli alifika mpaka nyumbani kwao Helena, muda huo dada yake akiwa yuko busy tu anatwanga kisamvu kwenye kinu na mtoto wake akiwa yuko pembeni. Jamani mgeni, karibu sana, karibu sana jamani. Tina mbwembwe kama zote bwana. Akaingia ndani na kutoka sture. Karibu sana mgeni wangu eh. Asante dada, habari za hapa?
Nzuri tu, karibu sana. Hakuna haja ya kuweza kujitambulisha, wewe ndo kaka wa rafiki yake na Elena. Siku ile nilikukuta na Elena pale, hata kwenye msiba pia ulikuja. Ila si unajua tena kwamba mtu akifiwa yani akili haisomi kabisa hata kidogo. Haina shida. Vipi Elena nimemkuta? Yaani leo haikuwa bahati yako jamani. Yaani sasa hivi nimemtuma Elena sasa hivi mashineni akasage lishe ya mtoto. Yaani ametoka sasa hivi. Vipi ulikuwa na shida naye? Ni kweli nilikuwa na shida naye. Au nampenda mdogo wangu jamani? Yaani wewe sema tu nianze kupiga tu vigelegele mdogo wangu akapata mume. Unampenda kwa hiyo mdogo wangu eh? Ndio nampenda sana mdogo wako. Yaani hapa mke umeshapata kangu. Kuwa na amani kabisa. Helena ni wako sasa hivi, yani mimi ni dada yake na akirudi tu hapa nitakaa naye chini na kumwambia ile swala. Nitashukuru sana dadangu. Kwa kweli natamani sana kumuoa mdogo wako na naahidi kabisa nitamtunza na kumpenda maisha yangu yote. Nitamsomesha kwa nguvu zangu zote. Yaani kakangu wala usijali. Helena ni wako kabisa na atakuwa mke wako. Basi nashukuru sana, acha mimi niende. Na pia Elisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti nyekundu 5 kama 50,000 hivi na kumpatia tu nani Tina yule. Yaani Tina bwana mate acha mdondoke tu kupata hela kama hizo. Jamani mdogo wangu hapa mme umepata. Asante sana kakaangu. Sasa uwe nipe namba yako ya simu tu, nitakupigia simu kukupa taarifa na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Elisha yeye akaondoka zake. Jamani hapa itabidi Elena arudi tu nyumbani. Sasa shemeji si nishapata mimi Tina jamani. Ni mwendo wa kujiachia tu. Ikibidi nimpigie simu mama airishe tena kabisa kumfukuza Elena ndani ya hii nyumba. Ukweli ni kwamba Tina hajajua kabisa kama mama yake ni mwanga. Kule kwa Rameki naye ndo alikuwa anarudi nyumbani akiongozana na mdogo wake Kendi. Unajua kwamba sijakaa kuuliza habari za hospitalini kwako, kazi inaendaje lakini Kendi? Kazi iko vizuri tu, ila siku hizi aisee sione ukiwa unakaa na mimi mdogo wako tu tukakaa chini kuweza kubadilishana mawazo. Yaani muda wote tu uko na Dora. Umeanza Kendi. Dora ni mpenzi wangu na ana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Hata wewe pia ni ndugu yangu na una thamani yako pia. Sawa, ila usilolijua ni sawa na usiku wa kiza kakaangu. Sitaki mafumbo yako Kendi. Na nataka ujue kwamba tayari nimeshamvisha Dora pete inaonyesha kwamba mimi na Dora ni wapenzi. Mimi sina cha kusema kaka, ila nakuombea tu upate mwanamke ambaye alikuwa sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Dora sio sahihi? Kendi, sitaki kabisa habari zako. Yule ni wifi yako na lazima umpe heshima yake kama inavyotakiwa. Inaonekana kwamba wewe hujampenda, si ndio? Sio sijampenda, hajakupenda. Kwa nini umefungwa kila kitu tu na huoni mbele kakangu? Mimi ni mdogo wako na siwezi hata siku moja nikakuombea mabaya. Nadhani kabisa kwamba tulishafika, ila naomba tu utumie akili yako kuweza kumchunguza vizuri mwanamke. Sio staki kwako kabisa yani. Kenda kashuka ndani ya gari na kuelekea zake ndani. Ramek alibaki na maswali ambayo anashindwa kabisa kuelewa jibu lake, naye alishuka ndani ya gari na moja kwa moja akaelekea chumbani alipo Dora. Muda huo Dora alikuwa yupo kitandani ila hakulala. Dora baada ya kumuona unaambiwa kwa heshima zote akainuka na kwenda kumkumbatia. Karibu sana. Na pole na kazi ya leo. Yaani wamekutoa jasho kweli wafanyakazi huko eh? Unaambiwa huku akiwa na mvua koti eti. Asante sana. Vipi maumivu ya tumbo? Kwa sasa hivi najisikia vizuri tu baada ya kunywa dawa. Nikuulize mpenzi, hivi unanipenda kweli mimi? Mbona swali lako nashangaa. Kwa nini sikupende Lameki? Nakupenda sana. Na kuna chochote ambacho unanificha? Siwezi kuficha chochote kile mimi. Sawa, basi hebu naomba kaniletee maji ya kunywa maana nina kiu sana. Sawa. Dora akaweka simu yake kitandani na kutoka, na baada ya kutoka tu Lameki alichukua simu ile na kuanza kupekua kila kitu, huenda ataamini anachoambiwa na mdogo wake. Kwa Dora yeye moja kwa moja akaelekea jikoni. Muda huo Kenda alikuwa yuko jikoni anapika chakula. Alafu ifi yangu, kumbe wewe ni dokta. Nijibu basi wifi Kendi. Ndio mimi ni dokta. Ujue nimekaa ndani hapa napiga hesabu tarehe ambayo niliyokuwa nimeingia period mpaka siku za hatari ambazo naweza kubeba mimba. Hebu nipigie hesabu hapa itakuwa ni siku gani, maana kwangu aisee ni muhimu sana. Ndio mpango, si ndio? Kwa nini unafanya yote kwa kakangu na wakati umpendi? Kakao ndo ananipenda sasa bana. Na ili azidi kunipenda lazima nimbebe mwana hivi tumboni. Nadhani kwamba atapita ndoa atanivisha nioe kabisa. Akili ndo ninavyokuambia, si ndio? Mungu aepushie mbali sitoke Dora. Yaani naomba kabisa usiendelee na haya maigizo yako. Kama umpendi mwambie tu. Kwa nini lakini? Bwana nimetuma maji na kaka yako. Hebu acha nimpelekee kwanza alafu tutachambana vizuri baadaye. Dora basi baada ya hapo akaondoka zake tu akiwa na glasi ya maji. Alifika chumbani na kukuta Lamek akiwa amekaa huku kashika simu yake.
Mpenzi, nimekuletea maji haya hapa. Haya, asante sana. Hebu shika simu yako. Vipi, kuna chochote ambacho umeona kimekuuzi? Hapana, hamna nilichoona. Sasa Dola bwana akiwa anampatia glasi ya maji Lameck Sindo asione ile pete bwana. Aliushika mkono wa Dola huko akiwa anasimama. Dola, ile pete naona kabisa ipo hapa kidoleni kwako, iko wapi? Dola acha ashtuke. Ndipo akakumbuka hotelini. Oh, unaulizia pete? Ipo kwenye mkoba. Nilivua mara moja tu. Okay, ivae basi au nikuvishe? Ah, nitavaa tu mwenyewe mpenzi. Ungeenda tu kuoga upate tu nguvu ya kula. Nadhani weekend yupo pale anaandaa chakula eh. Haya sawa. Rameki jambo hilo akalipotezea tu na kuingia bafuni. Dola pale pale akachukua simu yake na kuchomoka hadi nje. Dennis wewe mpuzi, nataka upokee simu yangu. Hiyo pete najua kabisa utakuwa nayo wewe. Dora huyo. Baada ya kupiga simu sana bila kupokelewa, akaona kwamba huenda atajaribu kumpigia tena kesho kwa ajili ya kuweza kuongea naye, maana usiku ulikuwa umeshaingia. Kule kwa Eliza naye bwana akiwa yuko chumbani kwake anajisomea, simu yake ikaingia message. Naomba kesho tuonane hospitalini ninapofanya kazi kwa ajili ya kuweza kuongea zaidi kuhusu mama yako na namna ya kwenda kuona naye kwenye hospitali ya vichaa. Eliza message ile ikamchanganya kidogo. Nani tena yuko katuma message? Au kakosea? Mimi mama yangu ni mzima tu na yupo nje ya nchi. Eliza akaona isiwe kesi na ataenda tu kuonana naye. Ni usiku ambao kila upande walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kulala. Kwa upande wa Recho naye akiwa anajiandaa kulala, kule nje ya geti kasikika hodi ya mtu akiwa anagonga mlango kwa ajili ya kuweza kutaka kufunguliwa. Nadhani atakuwa ni Arnold, maana leo alitoka naona kabisa ndo atakuwa anarudi huyo. Basi Recho bwana akiwa na nguo yake ya kulalia, muda huo ilikuwa ni kama saa 4 za usiku. Recho moja kwa moja akaelekea getini na kuanza kufungua geti. Naona leo umekuja vipi? Recho bwana alikatisha neno baada ya kuiona sura ambayo alikuwa anaishangaa sana. Niwe Teddy, unafanya nini usiku wote huu? Samahani sana kwa kuweza kukuingilia usiku huu, ila nimekuja tu kuonana na wewe. Recho, kumbuka kwamba uliahidi kwamba utanipa kazi ya kuweza kuuza dukani kwako, lakini nashangaa kwamba umegairi tu baada ya kuona kwamba mimi na Arnold tunakosana sana. Kwa hiyo unahisi kwamba mimi nataka kuharibu mahusiano yenu? Teddy, unatambua fika tabia ya Arnold mpenzi wangu. Hataki kabisa kukuona wala kuona ukiwa uko na mimi. Yule ni mpenzi wangu na lazima tu awe na wivu juu yangu mimi. Sawa, ila mimi sina nia mbaya kabisa juu ya mahusiano yenu. Lakini naomba tu ongea na mpenzi wako tu asinichukie hivyo. Mimi nimetoka kijijini tu kuja kutafuta maisha. Hiyo kazi uliyokuwa umenipa ninaifurahia kweli kweli mbona. Sikia Teddy, kwa sasa hivi ni usiku sana na Arnold muda wote hapa anaweza kufika. Recho kabla hajamalizia neno kufika, kuna message kama imeingia kwenye simu yake. Recho mpenzi, kwanza samahani sana ila leo sitarudi nyumbani. Yaani usafiri wangu wa pikipiki umeniharibikia njiani na niko mbali sana. Usafiri nao ni shida mpenzi. Nimeona tu kwamba nitafute kijihoteli hapa ili nilale, lakini usijali, asubuhi tu nitakuwa nimeshafika hapo. Nakupenda sana. Recho baada ya kusoma hivyo alikaa kimya kwa muda. Vipi Recho, kuna tatizo? Hamna tatizo, ile ni Arnold ananiambia kwamba eti hatarudi na usafiri wako umeharibikia njiani. Da, pole pole yake. Kwa hiyo unasemaje? Acha nimpigie simu ikiwezekana kwamba nikamchukua na gari langu. Ila ni usiku sana Recho, ukiangalia kwamba wewe ni binti wa kike na unaendesha gari muda kama ukweli. Mimi kabisa usubiri tu kesho atarudi tu mwenyewe. Mbona kama unajaribu kunikwepesha na Arnold, yani kama vile hutaki niwe naye? Kama nilivyokuambia, sina nia mbaya na wewe Recho. Kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia na kwa wewe uliyezama mazima kwenye penzi huwezi kabisa kuamini kirahisi hivi vile, usijali. Mimi Teddy naahidi kabisa kukulinda muda wote ule. Bado unanipa fumbo tu ambalo tasilielewi kabisa Teddy. Ila wewe ungeenda tu na kuhusu kazi basi nitajaribu kuongea na Arnold. Sawa, ila Recho, utaniachaje Mtabora niondoke peke yangu tu usiku? Na kama ulivyoweza kumsikia Arnold, magari ni ya shida sana sasa hivi na hakuna. Mimi ndo nitapata kweli hizo kunifikisha napoenda. Unamaanisha kwamba unataka kulala hapa si ndio? Ndio, ila kwa leo tu na asubuhi nitaondoka zangu. Recho bwana hakutaka kuwaza chochote kibaya kitakachoweza kumtokea na mwisho wa mazungumzo alikubali. Teddy alipatiwa kile kile chumba ambacho aliwahi kukitumia siku alipokuwa amefika hapo. Haya, usiku mwema Recho. Recho akaingia zake chumbani kwake na Teddy chumbani kwake akiwa na lile begi lake. Da, sijategemea kama ningeweza kufanikisha kuingia ndani ya nyumba. Nimefanya yote ili nije kumaliza kazi yangu mimi. Basi Teddy akafungua begi lake na kutoa yale makaratasi ya nyaraka za hati inayohusu nyumba na kampuni. Original aliziweka upande wake na kopi akaweka upande wake, Na hata ile aliyokuwa amechapisha bila kuweka chochote kile aliweka pembeni yake. Zote hizi kwa yeye anaamini kwamba zina kazi yake ambayo ataenda kumaliza pinde tu muda sahihi utakapokuwa umefika. Basi na yeye baada ya muda akawa amejiandaa na kulala kuingoja kesho. Turudi upande wa kina Lameki, nao wakiwa wamelala yeye na Dola, Lameki akiwa bado macho na Dola wajuzi kabisa ameshalala. Lameki alimwangalia mara mbili mbili na ghafla angalia kwenye vidole vyake Dola na hakuona ile pete. Na Dola alimwambia kwamba ipo ndani ya mkoba na ataivaa mwenyewe. Basi Lameki akashuka kitandani na kuelekea sehemu ya mikoba ya Dora. Alianza kupekua mikobani kuangalia kama kweli pete ipo, ila jibu alilipata kuwa pete haikuwepo. Lameki hakuelewa kabisa na huenda anachoongea ndugu yake Kendi ni sahihi kabisa, ila yeye ndo kashapenda na atafanya nini sasa? Alirudi kitandani na kulala. Hatimaye usiku ule ukazidi kwenda na masaa yake na asubuhi ikawa imeingia. Kwenye kama saa 12 za asubuhi hivi, chumbani kwa Teddy naye ndo alikuwa anaamka usingizini. Kilichomwamsha ilikuwa ni baada ya kusikia sauti ya mtu akifagia. Alipofungua dirishani na kuchungulia, alikuta kweli ni Lecho alikuwa anafagia uwanja mzima. Basi Teddy haraka sana akainuka na kuchukua ile karatasi ya kopi na kutoka nayo upesi hadi chumba cha Lecho, akaingia kimya kimya. Sasa niiweke wapi karatasi ili iwe rahisi kabisa kwa Anodi kuweza kuiona kwa wepesi zaidi? Baada ya kuwaza sana, aliona kwamba aweke kwenye kabati tena chini kabisa ya nguo za Anodi. Kwa sasa Lecho na Anodi alikuwa anashare kabati la nguo, ila Teddy aliweka karatasi ile upande wa nguo za Anodi tena chini kabisa. Na baada ya hapo alitoka upesi chumbani humo na kurudi chumbani kwake. Aliingia bafuni na kupiga mswaki na kuoga haraka haraka, kisha akatoka kuchungulia dirishani akamwona Lecho akiwa yuko busy anaandaa mpira wa maji kwa ajili ya kuosha gari lake. Da, acha basi nikamsaidia kumwosha gari. Akaongea Teddy na kutoka chumbani humo moja kwa moja hadi nje. Za asubuhi da Lecho, naona kabisa leo umeamka na kazi sana. Ah, ni kweli gari langu limekuwa ni chafu sana na muda wa kuosha sina. Sijategemea kama wewe ndo ambaye unaosha gari lako. Anodi hakusaidiagi kwani? Anisaidiaga mbona? Basi acha nikuoshe gari lako, na kama una kazi nyingine wewe kamalizie tu, nitaosha mimi gari lako. Niseme tu asante. Hebu acha basi nikaandae chai. Lecho akaingia zake ndani na Teddy akaanza kazi ya kuosha gari huku akiwa anatabasamu kweli kweli. Haya, tuachane na hapo. Kule kwa Eliza naye akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda chuo. Sio chuo peke yake bali anaenda kuonana na Kendi kuhusu kile alichokuwa ametumia kwenye simu yake kwa wakutane. Basi aliagana na kaka yake na kuondoka. Kule kwa Elena naye ikiwa ndo asubuhi, aliamka yeye wa kwanza kabla Mama Lawrence. Elena akafanya kazi zote alizokuwa anapaswa kufanya asubuhi. Kama ni chai basi alipika na kuoga fasta. Aliona andae kabisa chai ya kwake na ya mamko wake. Sasa akiwa yuko busy kumimina chai huku akiweka vitafuno tu kwenye sahani, ghafla upepo mkali ulianza kutanda na ni ishara ya ujio wa Mama Tina. Ila kwa Elena hakuonesha kuogopa na alitulia tu. Nilijua tu kama ni wewe mamdogo. Yaani nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi naanza kuzoea mauzauza yako ambayo unanifanyia. Unaweza kuniambia tu umekuja na mapya gani kwangu? Hivi umepata wapi nguvu ya kuweza kunijibu wewe mtoto? Na kingine, mimi sio mama yako mdogo eh. Mimi ni mama yako mkubwa. Tangu nipo mdogo baba mwenyewe alinizoesha kuita mama mdogo wangu. Sasa sijui kwa nini wewe unasema hivi. Hivi utaacha lini kuweza kunisumbua mama? Kingine, wala sikuogopi sasa hivi kwa sababu namuamini sana Mungu wangu. Na yeye ndo ambaye atanilinda dhidi ya wewe usiyekuwa na huruma hata kidogo yani. Kumua babangu na kumfanya mamangu kichaa, unadhani kwamba eti ni jambo dogo kwangu? Sitakuja kukusamehe na lazima tutalipa kwa hili. Upo mkwani lakini kwa wanga wako unanijia kimuujiza ujiza mimi. Dati na sidhani kama anajua hili swala eh. Nataka uniambie mamangu yuko sehemu gani. Kwa hiyo Mama Lawrence huyu hapa mama mkwe wako ndo ambaye anakupa nguvu wewe ya kuweza kunijibu hivi, si ndio? Mimi na yeye tunamwamini Mungu. Na kama unataka kuweza kupambana basi pambana na mimi na sio kuweka chuki kama mamake na Lawrence wala Lawrence mwenyewe. Tena kaa nao mbali kabisa maana hutaweza kamwe. Unasemaje wewe? Sasa ngoja wewe binti. Mama Tina akachukua kile kikombe cha Mama Lawrence na kuna kitu alikiweka. Atakapokunywa hii chai basi hutaona kitembea wala kuongea, na ni kama ameparalyze hivi. Hebu tuone, mimi ninywe hii chai, je nitaparalyze? Elena akachukua ile chai bwana na kupiga funda kama tatu hivi na kuongeza nyingine ya nne. Itachukua muda gani mimi kuparalyze? Inaonekana kabisa kwamba wewe ni mtaalamu sana. Wewe mtoto ni mjinga sana wewe. Mama Tina bana baada ya kusema hivyo akatokomea kabisa. Muda huo Mama Lawrence naye alikuwa ndo anatoka chumbani na kukuta Elena akashaandaa chai. Shikamoo mama. Haya, nimekuandalia chai pia, nataka leo niende chuoni.
Marahaba, ila unaweka kwamba utakuwa uko salama ukienda huko? Usijali mama, nitakuwa niko salama kabisa. Basi Helena ile chai akainywa yote, na baada ya hapo kile kikombe alikiosha vizuri kabisa. Haya mama, acha basi niwahi chuo na mkoba anao rafiki yangu eh. Sawa, najua kwamba huna nauli ila shika hii hapa shilingi 5,000 nitaweza kufanya nauli na kula eh. Asante sana mama. Basi Helena bwana akaondoka zake. Lakini hakuonesha kuumwa hata kidogo, na baada ya kubaini baada ya kunywa ile chai. Na huenda Mama Tina alitambua fika ile dawa haiwezi kabisa kumdhuru Helena, na ndio maana akatokomea mazima. Helena yake akaelekea stendi kwa ajili ya kuelekea chuo, na tukirudi kwa Lawrence naye alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea sehemu kuchukua mizigo, na ndo kazi zake sasa hivi. Simu yake iliingia na ikaanza kuita. Kuangalia namba anakutana na dadake na Helena. Hello? Yaani usingenipokelea simu yangu ungenitambua wewe. Yaani ningekuja hadi hotelini huko huko. Nataka uniambie Helena yuko wapi, maana najua kabisa kwamba uko naye. Kwani mara ya mwisho unakumbuka ulichomwambia Helena wewe? Wewe sio kazi yako. Hebu jibu swali langu, Helena yuko wapi, kwa sababu nataka kabisa rudi nyumbani. Unaweza kunipa sababu ya kutaka Helena kurudi wakati ulishamfukuza tayari? Hivi wewe kama nani ambaye unanihoji utumbo kama huo? Helena ni mdogo wangu mimi na hapa ni kwao, lazima arudi. Sidhani kama una nia nzuri kwa Helena. Kama unajua hapo ni kwao, ni kwa nini ulimfukuza na unajua kabisa kwamba ana haki ya kuweza kukaa hapo? Leo ndo unajua kabisa umuhimu wake. Kwa nini unataka arudi? Mimi naona unaniletea mchezo wewe. Tina bwana akakata simu, maana najua hawezi kusema ukweli. Sababu ya Helena kuweza kutaka kurudi nia yake ni kutaka awe na Elisha. Sasa atamwambiaje Lawrence upuzi kama huo? Kule kwa Eliza naye akiwa tayari chuo, Kendi alimpigia simu. Halo, jana ulinitumia message ila sikuelewa ulikuwa unamaanisha nini. Basi naomba tuonane ili tuweze kuongea vizuri. Mimi nitakuwa niko hospitali hapa, hivyo naomba kabisa ufike huko. Kwani umekusudia kweli kuonana na mimi? Niliongea na Helena na yeye ndo ambaye ameniambia habari hii. Eliza kusikia Helena akajua hili swala linamhusu Helena mwenyewe, ila alibaki na maswali, kwa nini Helena amshirikishe yeye kwenye hili? Eliza hakutaka kuumiza sana kichwa, akaona bora aende na huenda atajua kitu kuhusu rafiki yake Helena. Kama kutakuwa na uwezekano wa kumsaidia basi amsaidie. Basi Eliza alitoka chuoni hapo mpaka barabarani, taksi fulani ikapita na Eliza akaingia. Sasa ile anaondoka tu, Helena ndiye alikuwa anafika daladala, hivyo hakuweza kabisa kuonana. Helena moja kwa moja akaingia zake chuo. Tukirudi kule kwa kina Recho, Teddy naye muda sana alikuwa ameshamaliza kuosha gari na yupo akiwa anakunywa chai. Recho yeye alikuwa yupo zake tu pembeni na kunywa chai pia. Vipi? Umeshawasiliana na Anodi na amesema kwamba anarudi saa ngapi? Kabla Recho hajajibu, kule nje ikasikika honi ya pikipiki na ndo Anodi anarudi. Teddy yeye ndo aliyeinuka kwa ajili ya kwenda kumfungulia. Wewe vipi, upo humu ndani? Ndio nipo. Vipi jana nasikia pikipiki ilikuharibikia bwana? Ndio iliharibika. Halafu ya kuhusu. Ni kweli yanihusu. Ila pikipiki ikaharibikia nyumbani kwa Flora. Unajifanya kwamba ni mjanja sana Anodi eh? Yaani utamzunguka Lecho kwa nyuma ila sio mimi. Wewe ni mjanja sana wewe. Labda niseme tu kwamba nilikuwa kwa Flora. Haya. Una cha kuweza kuthibitisha? Ukweli sina. Haya, karibu. Kwanza nijibu hapa, unafanya nini? Kwani wewe unajali nini na niliyekuwa naye ndani wewe huna hata chembe kabisa upendo kwake? Hebu usi igize bwana, unajua kwamba unajidhalilisha tu kwa wanaume wenzio. Ila kama hutaki sawa tu. Nataka uondoke. Basi baada ya muda Teddy aliaga na kuondoka. Kilichomleta hapa alikuwa ameshakifanikisha. Anodi bwana akiwa zake chumbani aliingia Recho. Pole kwa kutabika jana eh. Asante mpenzi. Na jana hadi nikatafuta hoteli kwa ajili ya kuweza kupumzika siku ya usiku wa jana. Nilibaki na kuwaza wetu mpenzi. Anodi bwana huku akiwa anafungua kabati kwa ajili ya kuweza kutoa nguo za kuvaa pindi atakapokuwa anatoka bafuni. Asiangalia chini kabisa ya nguo zake akaona kuna karatasi ikiwa imewekwa. Muda huo Recho ametoka chumbani. Na hii nini? Anodi akachukua na kuangalia. Aisee, nilikuwa naitafuta muda sana hii karatasi. Yaani Recho kanisogezea mwenyewe. Sasa naenda kukamilisha mpango wangu. Right, kama angelijua basi asingejaribu kucheka. Haya, kule kwa Eliza naye ndio alikuwa anafika hospitalini hapo. Alishuka kwenye taxi kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya hospitali hiyo. Muda huo Dennis naye akiwa anashuka ndani ya gari lake akiingia hospitali. Dennis huku anaongea na simu na mkono akiwa ameweka mfukoni akitoa kitambaa cha jasho, ghafla akaangusha ile pete ya Dora. Sasa Eliza aliiona. Eliza akaisogelea ile pete na kuichukua. Samahani kaka, umeangusha pete yako hapa. Oh, sikujua. Ila kwa nini usichukue tu wewe hiyo pete? Maana mimi nimekupa tu, wewe chukua tu na uvae. Nitavaje pete ya mtu simjui?
Ya mpenzi wangu wapi? Mimi nimenunulia pete kaenda kununua nyingine. Nimeona tu kwamba niichukue, alafu wewe kama umeipenda vaa tu, huenda kwamba ikawa inakuhusu wewe. Dennis akaondoka zake. Eliza ile pete kweli bwana alikuwa ameipenda na kuiweka kidoleni mwake. Muda huo Kendi naye anafika pale. Nadhani kwamba wewe ndio Eliza tuliokuwa tunaongea wote. Ndio, ni mimi. Na tuongozane basi. Ehe. Kumbe umeolewa? Hamna. Au kwa sababu umeona hii pete? Hii pete bwana kuna dokta amenipa tu, kaniambia kwamba niichukue. Eliza akamuonesha Kendi dokta aliyekuwa amempa pete ambaye alikuwa ni Dennis. Sawa. Wewe tangulia na mimi nitakuja, ukifika tu chumba nambari 8 hivyo ingia. Eliza akatangulia na Kendi akatoka nje. Sasa kabla hajafika nje kabisa anasikia sauti ya mtu ambaye anamfahamu. Kuangalia vizuri anamuona Dora. Dora, kaja kufanya nini hapa? Kendi alipotaka kumfuata anamuona Dennis anatoka huku akiwa anaita Dora. Kendi akajibanza kusikiliza. We mpuzi, pete yangu iko wapi? Nataka unipe kwa sababu mume wangu mimi jana kaniuliza na nimeshindwa kabisa cha kumjibu. Kwa Kendi bwana ndipo anashtuka. Leo ndo anagundua ukweli kuhusu Dennis na Dola. Je, unadhani nini kitakachofuata baada ya hapo? Usikose sehemu inayofuata. Hebu fikiria kwamba Kendi akaenda kumueleza kaka yake kuhusiana na hili swala. Kaka yake atakubali kumuelewa kweli? Wanakuambia mtu akifika kwenye mapenzi waga anaoza kabisa, basi ndo Lameck ameoza. Lakini mimi nafikiri kwamba kwa sababu Eliza amevaa ile pete, basi Eliza inabidi kuja kuwa mke wa nani? Wa Lameck. Au nyinyi mnaonaje? Hebu tuendelee kwa pamoja mpaka mwishoni kabisa tuweze kujua mambo yanaenda vipi namna gani na mahali hapa. Mimi director weni, mtunzi ni Dafeti. Mwite Feti Lucas. Tukutane katika sehemu ijayo.